السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bif'ili al-ma'murati wa tarki al-manhiyat, kwa kufanya yale yaliyoamrishwa na kuacha yale ambayo tuliyokatazwa. Ndugu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Idadi ya miezi kwa mwaka mzima ni miezi 12 fi kitabillah, na hii katika kitabu cha Allah jalla wa ala, katika Lauhul Mahfudh imeandikwa kwamba miezi ni 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu alipoumba Allah mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 anasema Allah jalla wa ala, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Arba'atun hurum, miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini madhubuti, ndio dini madhubuti, dini iliyo ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, kwa sababu kudhulumu nafsi yako katika miezi hiyo, basi makosa yake na madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi, ni maradufu kuliko kufanya maasi katika miezi mingine. Miezi mingine imeharamishwa vile vile kufanya maasi, lakini katika miezi hii minne hii ni ashad, inatakikana mja amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na awe moga zaidi kuliko miezi mingine katika miezi hii minne. Kisha Allah anasema waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, wapigeni vita washirikina wote kama vile wao wanavyokupigeni nyie vita wote. Na hii kuonesha kwamba Allah jalla waala anawaelekeza waumini katika miezi ambayo inafaa kupigana Vita, kwa sababu katika hii miezi mitukufu iliharamishwa na ni haram ndani yake kupigana vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufafanua aya hii akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliipokea Abu Bakra kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika zama zimezunguka na kujirudia zenyewe kama zilivyokuwa tangu alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Na hii ni kwa sababu ilikuwa kipindi kile watu wa jahilia walikuwa wanabadilisha hii miezi, mara mwezi huu wanauweka mbele, mwezi huu wanaupeleka nyuma, kwa sababu ya mambo yao. Hii miezi minne nao walikuwa wakiheshimu sana enzi zao zile za jahilia. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lao wanataka kulifanya baya ambayo haliruhusiwi kufanya katika miezi hii mitukufu, alafu wako katika miezi hiyo mitukufu, basi husema kwamba huu mwezi tuuakhirishe uende mbele. Yani mfano sasa hivi tuko mwezi wa Rajab, basi wanasema hii sasa tusiite Rajab, tuite jina lingine, tuite Ramadhan, alafu Rajab tuipeleke mbele, mpaka ikawa sasa miezi ile imevurugika. Katika Hajjatul Wadaa ikawa miezi ile sasa imepangana sawa sawa. Siku ile, maana hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akiwa katika Hajjatul Wadaa, akasema zama zimezunguka zimerudia kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. As-sana, mwaka mzima, 12 shahra, una miezi 12. Mwaka mzima una miezi 12. Minha arbaatun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu imefuatana mfululizo. Akaitaja Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram. Hii miezi mitatu hii imefuatana mfululizo, lakini mwezi wa Rajab wenyewe umejitenga, ambao ndio huu tulioko nao. Akasema wa Rajabun Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ambao ni Rajab ambaye imenasibishwa kwa kabila la Mudhar ambayo iko baina ya Jumada na Shaabani. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim. Huu mwezi wa Rajab ambao tuko nao hivi sasa, na hapa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja kisha akauwekea kai, akaufunga kwa kufafanua zaidi ueleweke Rajab ni mwezi gani. Anasema Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi katika taaliki yake ya Sahih Muslim, anasema innama qayyadahu hadha at-taqyid, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufunga huu mwezi kwa hivi vifungo alivyoviwekea, ile kusema Rajab ambayo ni ya Mudhar ambayo yuko baina ya Jumada na Shaaban, lakini miezi mingine hakutaja hivyo. Amesema hivyo mubalaghatan fi idahihi, ikiwa anatilia mkazo katika kuweka wazi, wa izalatu labsi anhu, na kuondoa mkanganyiko kuhusu mwezi huo. Wanasema kwamba kana baina Mudhar wa baina Rabia ikhtilafun, walikuwa kabila la Mudhar na kabila la Rabia walikuwa na ikhtilafu katika mwezi huu wa Rajab. Fakanat Mudhar taj'alu Rajaban hadha ash-shahr, ikawa kabila la Mudhar wanaofanya mwezi wa Rajab ndio huu mwezi wa Rajab wenyewe ambao unaofahamika hivi sasa, lakini kabila la Rabia wakawa wao wanaofanya mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauegemeza mwezi huu kwa Mudhar kwa sababu wao ndio walikuwa wakipatia kuweka mwezi huu katika sehemu yake, na akataja hivyo ili kutuondoshea sisi mkanganyiko, tujue kwamba Rajab iliyotajwa hapo sio ile Rajab ya kabila la Rabia, bali ni Rajab ile ambayo walikuwa wakiamini watu wa Mudhar. Huu mwezi wa Rajab, ndugu Waislamu, ambao tuko nao hivi sasa, ni mwezi ambao watu wameingiza ndani yake mambo mengi sana, ambapo tutatakikana tuyatambue na tujiepushe nayo. Isipokuwa mwezi huu kama ilivyo miezi mingine, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba huu ni katika ile miezi mitukufu, miezi adhimu, ni miezi yenye kuheshimika, ambako yatakikana Waislamu wote waujue na waupe heshima yake kama unavyotakikana. Ama kuhusiana na matendo maalum, kwamba katika mwezi huu kuna ibada mahsus ambayo inafanyika katika mwezi wa Rajab, mfano saumu mathalan, au kuna swala maalum kama vile salatu raghaib.
Ambao huswaliwa Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shaaban katika wakati wa usiku, au kuna kutoa sadaka labda ambayo inafungamanishwa na mwezi huu wa Rajab. Hayo yote hayo haikuja dalili yoyote katika kuthibitisha kwamba kuna fadhila yoyote kwa kufanya hivyo katika mwezi wa Rajab. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, lam yarid fi fadli shahr Rajab, haikupokelewa katika fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika funga yake, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga siku maalum katika mwezi wa Rajab kama anavyofunga siku ile unaitakidi kwamba ni usiku wa Isra wal Miraji, kesho yake wanafunga. Haikupokelewa hilo. Wala fi qiyami lailatin makhsusa, wala kusimama usiku maalum katika mwezi wa Rajab. Haikupokelewa hadithi yoyote sahihi ambayo inaweza ikawa ni hoja katika kutetea jambo hilo. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, nausia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matendo ambayo hufanywa katika mwezi huu wa Rajab na yakazingatiwa kwamba ni katika matendo ambayo yalitokea katika mwezi huu wa Rajab ni kitu kinaitwa al-Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ni ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alitolewa Maka mpaka Baitul Maqdis, kisha akatoka Baitul Maqdis akapandishwa mbinguni. Hili ni tukio ambalo lilitokea katika maisha yetu hapa ya duniani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni safari ambayo ilikuweko. Lakini sasa shida inakuja, ni lini ilifanyika tukio hilo? Dhakara al-Allama Abu Shama fi kitabihi An-Nafi', kitabu chake chenye manufaa ambacho kinaitwa Al-Ba'ithu ala Inkar al-Bid'a wal Hawadith, akasema anna al-Israa lam yakun fi shahr Rajab, Israa haikuwa katika mwezi wa Rajab. Kisha akasema dhakara ba'dhu al-qussas, wametaja baadhi ya wahadithiaji, anna al-Israa kana fi Rajab, kwamba Israa ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Wadhalika inda ahli at-ta'dil wat-tarjih wat-tajrih ainul kadhib, na hilo kwa maulama wa hadithi ni uongo mtupu, haikuwa katika mwezi wa Rajab. Anasema Imamu Abu Ishaqa Al-Harbi, anasema usri ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lailata 27 min shahr Rajab. Hizi katika ikhtilaf min shahr Rabiul Awwal, yeye anasema ni katika shahr Rabiul Awwal, na wengine wakataja miezi mingine mpaka mwisho. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari akasema innal khilafa fi tahdidi waqtihi yazidu ala 10 aqwal, ikhtilafu katika kuhadidi kwamba Isra wal Mi'raj ilikuwa wakati gani, kuna kauli nyingi sana zinazidi kauli 10. Minha annahu, miongoni mwa hizo kauli kuna kauli inayosema kwamba tukio hilo lilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kuna kauli nyingine inasema lilikuwa katika mwezi wa Shawwal. Kuna kauli inasema lilikuwa katika mwezi wa Rajab. Kuna kauli inasema lilikuwa katika Rabiul Awwal kama hiyo tulitaja hapo juu. Kuna kauli inasema ilikuwa katika Rabiul Akhir, na kauli nyingine nyingi ambazo ikhtilafu hizi zote zinathibitisha kuonesha kwamba tukio hili tukio la Isra wal Mi'raj halijathibiti yani tarehe yake. Ni tukio lipo, lakini kwamba ilikuwa ni lini hasa na ni mwezi gani hasa, bado jambo hilo halikujulikana. Mwisho akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema inna lailatal Isra wal Mi'raj lam yakum dalilun ma'lumun ala tahdidi shahriha. Swala la Isra wa Mi'raj haikusimama dalili ambayo ya kuweza kufahamisha dalili maalum ya kuhadidi Mwezi wake, au ashriha, au kumi lake, labda ilikuwa ni mwezi fulani, kumi la pili, kumi la kwanza au kumi la tatu, haikuwepo dalili hiyo. Au ainuha, au siku yake kwamba ilikuwa ni siku fulani, haikuja dalili kama hiyo kwamba ni usiku fulani. Kwa maana hiyo basi, tukio la Isra wal Miraj tunatakiwa tuelewe kwamba ni tukio ambalo lilikuwepo. Wa khulasatul qaul inda almuhaqiqin, mukhtasar wa kauli zote kwa wale muhaqiquna wanaofuatilia mambo katika maulama wanasema al-Isra wal Miraj lailatun adhima, ni usiku mkubwa sana, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mbinguni akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa swala tano huko na mambo mengine akaja nazo hapa zile swala tano, lakini majhulatul ain, haujulikani kwamba ni siku gani ilikuwa, mpaka sisi tuainishe, tufanye hafla, tukusanyike, tusome kisa cha Miraj usiku mmoja, tusome, tuchukue wakati mrefu na vile tufunge saum. Haijulikani kwamba ilikuwa ni siku gani. Hayo ndugu Waislamu, na ambayo nilitaka tuwabainishie na tuelewe kwamba tuko katika mwezi huu na kuna matukio ambayo utayaona yanafanyika, lakini matukio hayo haikuthibiti dalili kwamba ndiyo wakati wake wa kuyafanya matukio hayo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki, atuoneshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, na atuoneshe batil kuwa ni batili na atuwezeshe kuiepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arham.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.